Inaonekana kwamba hapa kuna kitu.
Karibuni, karibuni wa baba.
Poleni.
Asante baba, tumekuwa hapa na maji yakaja mpaka akafika mpaka nyumbani maji baba. Maji yakajaa mpaka nyumba ikabomoka, nimekaa hapa hapa. Nimehama ndio nikahama, maji yakanizidi, nimehama, nahamia kwa Sukuma huko, ndio akaenda kunipokea. Ndio maji yakanikwenda kwa Sukuma, naona watoto wanaanza kuhangaika njaa. Nikasema ndudu hapa hapa nikafue nyumbani pangu penye maji. Hapa.
Ndio.
Nimepotea pesa vingi baba. Nguo, vyombo vimeenda na maji.
Ndio.
Chakula chenyewe nimekuwa nimelima huko, maji yameondosha yote. Naomba serikali nisaidie chakula baba yangu. Kakwika baba yangu. Shukrani mama. Shukrani mama yangu.
Bibi, jumuiya ya wazazi wilaya Momba, jumuiya na wewe asipokee.
Nimeshukuru.
Asante.
Bibi, mimi ndo mwenyekiti wa wazazi wa wilaya hii.
Nimeshukuru baba.
Chukua hiki kidogo itakusaidia sabuni.
Asante. Nimeshukuru baba we. Nimeshukuru.
Pole sana.
Asante. Pole bibi.
Pole sana.
Na nyumba inaanguka na vyombo humo humo ndani na vyombo humo vinaharibika, nilikuwa na kula vimepotea humo humo na nguo humo humo. Serikali inisaidie chakula na nyumba.
Bibi, kwanza pole sana kwa janga lililokukuta, lakini kwa bahati nzuri ipo Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sana,
Sisi kama jumuiya ya Chama cha Mapinduzi CCM tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaona watu ambao mmeathirika na mafuriko hayo.
sawa
Kwa tumeleta chakula, nadhani utapata taarifa kutoka kwa viongozi wako.
sana
Kwa Mungu akusaidie na Mungu akubariki, na chama kipo pamoja na wewe, na tuendelee.
sana sana.
Pole sana. Pole sana.
Asante
Mimi ndo mwenyekiti wa leo nilikuwa nafanya maadhimisho ya wiki ya wazazi kiwilaya katika kata ya Kamsamba kwenye kijiji hiki cha kwenu.
sana sana, shukuru sana
Kikubwa nimekuja kuwapa pole nyinyi ambao nimefikwa na maji, wahanga.
sana. Na
Mmeingiliwa na maji, makazi yenu yamebomolewa, mmekosa chakula, mashamba makubwa mliokuwa mmelima yamezama kwenye maji.
vimezama amna.
Kwa hiyo chakula hamna, makazi mmepotezewa na rasilimali nyingi. Tunatambua hivyo, serikali imelisikia kilio chenu.
Sawa
Sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao kinaongozwa na mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa Dr. Samia ambaye ndio rais wetu, atasikia kilio na ameshasikia hiki kilio na pole sana.
sana
Kwa hiyo nafikiri sisi tumekuja hapa kuwapa pole.
sana
Tumekuja na kidogo kilo kama 620 za unga. Vitagawiwa taratibu, lakini na taslimu pesa.
sawa
Tutakuja nawapa viongozi watagawa kwa utaratibu mzuri na chama kikithibitisha huo mgao.
sawa
Sawa?
sawa.
Pole sana.
Mwezi wa kwanza maji yanatutiririkia, yaani yanatuvamia kila kona, yani kila tunajaribu kuweka matuta, lakini maji yanapenya tu kadiri ya uwezo wa maji, tukashindwa.
Ndio.
Mwisho nyumba zikaanza kukimbia, tukaanza kuzikimbia wananchi ambao tunaovamiwa maji. Serikali sana sana tunaomba itutengenezee mfereji kama Lintech ili maji asiyo kanatuvunja kiasi hiki, yawe yanaserebuka tu kwenda ziwani, maana si hapa tuko kwenye bonde sana. Serikali itutengenezee shule ambayo haipo kwenye maji. Pili, itusaidie na chakula ambao tuliotingwa na maji, chakula hatuna saizi.
Hizi kilo 620 za unga wa sembe kwa ajili ya wahanga ambao mpaka sasa hivi hawana makazi baada ya makazi yao kuingiliwa na maji, kaweza kugawa kulingana na ukubwa wa familia, kulingana na wahanga, pesa takriban shilingi 561,100 iko hizi hapa.